Hosea sura 2 ule mstari wa 13 umeandikwa hivi: nami nitamwadhibu, yani utaadhibiwa, yani utapigwa na Bwana. Bwana atakuadhibisha, Bwana atafanya hukumu na wewe, atakuhukumu Bwana. Kwa sababu ipi? Kwa nini Bwana akuadhibu? Kwa nini Bwana aadhibu huyu mtu au akuadhibu wewe? Ni kwa nini Bwana afanye kuadhibu au hukumu? Sikiliza, kwa sababu ya siku za Mabaali, yani siku za miungu, siku za sanamu, siku za miungu Baali, wakati wa miungu, wakati wa Mabaali alipokuwa akiabudu miungu, sanamu, Mabaali. Unaweza kuwa Mkristo lakini unaabudu Baali bila kujua. Yes, unaweza kuwa ni Mkristo lakini unafanya ibada ya miungu Baali. Ndio, inawezekana. Sikiliza hapa, anasema kwa sababu ya siku za Mabaali, Baali, miungu, yani huyu ni miungu, ni Mungu, sio Mungu, ni Muungu. Ndio anasema aliyofukizia uvumba. Hapa ni ibada, yani uvumba, kwamba aliyofanyia ibada miungu Baali. Kwa njia ipi alifanyia ibada? Sikiliza hapa, anasema hapo alipojipamba, yani kumbe aliofukizia uvumba miungu Baali, hapo au pale alipoanza kujipamba. Sikiliza, kwa pete masikioni, kwa pete masikioni, pete, pete, ring, ring, yani hizi heleni hizi, heleni, kitu cha duara ni pete. Hata hizi hapa hizi za nani za ndoa ni pete pia, hizo agapeni ni pete pia. Kwa hiyo kitu cha duara ni pete, ring in English, ring, mduara, pete. Kwa hiyo hata hizi sio za ndoa ni pete pia, sawa? Na hizi pia nani za masikio za nini ni pete pia. Hizi pia ni pete za masikio, ni pete pia. Kuna vile vikuku, no, vipini, sio vipini, sio vikuku, no, hivyo unajua. Kwa hiyo ni kwamba alifukiza uvumba kwa miungu Baali pale alipoanza, pale ulipoanza kujipamba kwa pete masikioni mwako, heleni, pete, bangili, shanga kiunoni, vikuku, unaona mwake, na kwa vito, na kwa vito. Vito ni nini? Yaani vikoje? Vito ni vipi? Vito vya thamani. Mfano vito, makundi ya vito kama vile bangili hizi, mikufu shingoni, sawa, shanga kiunoni, zile za anklet, zile za miguuni, hizo ni vito, yani vitu vya kung'ara, vitu vya dhahabu au lulu au almasi, hivyo ni vito. Kwa hiyo mtu yoyote, uwe unasali, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mwimbaji, uwe nani, as long as unajipamba kwa pete, unavaa hereni, unavaa pete, iwe pete ya ndoa, pete ya bahati, pete ya nasibu, pete sio ya nini, sio ya magano, hiyo ni pete. Hapo unakuwa unafukiza uvumba kwa miungu Baali, mashetani. Sikiliza, tubu na
Inua mikono yako juu.
Vua,
Let us lift up our hands.
vua hizo pete masikioni, vidoleni, kwenye pua, vua kwenye ulimi, vua kwenye kiuno, miguuni, vua shingoni, mkufu kama mbwa, vua, vua. Usipovua mbingu utaisikia tu, mbingu hutoingia, kwa sababu unafanya ibada kwa miungu Baali. Umemwashi Mungu, hauna Mungu wa kweli, Umemwacha Mungu wa Israeli, Mungu mtakatifu Jehova Yahweh.
Mwambie Baba, niguze.
Sasa unafanya ibada kwa miungu Baali kwa sababu ya kujipamba kwako.
Mikono zetu juu.
Mapambo ni ibada ya sanamu, mapambo ni miungu, mapambo ni sanamu.
It is You and your God.
Ni ibada kwa miungu Baali.
Ni wewe na Mungu wako, hakuna kuangalia wengine.
Adui kwa piko pofu hamuelewi haya. Mungu apatie neema ya kuelewa haya, maana siku zimeisha. Yesu yuarudi siku moja. Tubuni Yesu waje. Tubu Yesu waje. Tubu, vua pete, vua hereni, vua mikufu, vua saa za dhahabu na lulu, vua cheni za kila aina kwenye suti, vua,
Nitawale Baba,
vua kwa jina la Yesu. Kama unataka kuingia mbinguni, vua kisha utubu.
niguse, unitawale Mwokozi.
Mungu atakusamehe ukiwa hai. Baada ya kifo hakuna rehema. Ukisha kufa ni kuzimu ya moto. Tubu na kurumia, patia pole, maana wana kiburi. Pole kwa sababu wana kiburi. Pole kwa sababu wana kiburi na jeuri, unalingia uzuri wako, shepu yako, mapambo yako.
Inua mikono yako juu. Haistahili tabia, inua mikono juu.
Ipo siku Mungu atasema, atakuadhibu kwa mujibu wa Hosea 2 mstari wa 13 kwamba nami nitamwadhibu siku hizo alipojipamba kwa pete, kwa mapambo.
If you can do the while you are worshiping, then you will just raise up your hands.
Tubu Yesu waje. Tubu.